Tuwapigie Yesu makofi. Kuna vitu vingi umeokoa, kuna vitu vingi umeokoa. So the moment unatembea katika wokovu na una maono na haufuati chenye umeonyeshwa na Mungu. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kuna watu wengi hapa, the highest percentage ya watu mahali hapa hivi ni wale watu wako na maono hapa hapa, wenye maono hapa. Lakini unakuta yale ambayo watu wengi wanafanya si lenye walionyeshwa. Unakuta wengine walikopi maono ya wengine, kwa sababu umeona mtu mwingine amefanya nini biashara, amejenga nyumba, na unasema mimi haja gani naenda nikaimbaimba nikahubiri. Ana huyu amefungua biashara, amefungua hapa, amefungua pale, ameendesha gari. Sasa unakuta mabiashara zinafanana, watu wanakopi. Kuna mtu akiona mtu amefungua biashara ya viatu, anaambiwa sio mwana mwenzake pale na biashara ya viatu, na anaona makasoma mahali pale, anasema kuna mama ameanza kuendelea. Hata yeye unastukia, hata yeye amekuja pia na kibanda yake ya viatu ameisunga hapo. Pasipo kujua uende kawa huyo alionyeshwa. Pasipo kujua uende kawa huyo ni laini yake, wewe umekopi. Sasa ukiuliza mtu hapa unataka kufanya nini? Anakwambia nataka kufanya kitu fulani. Si kwa sababu ameonyeshwa, si kwa sababu ni laini yake, aliona kwa mtu fulani alifanya ikawa sawa. Nataka uangalie hapo. Kuna wengine ni wachungaji si kwa sababu waliitwa wao wachungaji, no. Waliona wachungaji wanaendesha magari na wako na tumbo kubwa, wakasema hii mambo hii ni rahisi. Ni kama hawa wafungaji, wewe hujui kuna wakati ya kulipa gharama na kuna wakati ya kula matunda, wewe hujui. Sasa umekuta hii kitabu hivi, nenda angalia ile wakati alikuwa analipa gharama, utakuta ni 0.5 GB kama mimi. Bwana asifiwe. Sasa ukiangalia msemo unashindwa, huyu apostle hata awekuwa hiyo katikati ya pilau wacheza na pilau kutoka asubuhi mpaka jioni, hawezi. Na nani alikwambia? Nani alikwambia? Nani alikwambia? Sasa ni wakati wa kulipa gharama. Sitaki nihubiri hapa nitoe jasho. Unajua ukiona naona huko madhabahu nitakuwa nikipiga hivi teke hivi jasho linaanguka. Teke mambo ya kujistress. Bwana asifiwe. Sasa hiyo siku ikifika kitabu kikuja mwezi kuja na kuwa na mtu amebeba amenibebea face towel. Kiangusha kajasho anakuja. Na ninasonga mbele. Bwana asifiwe. So unakuta watu wengi waliingia kwenye maono ya wengine na ni very dangerous. Hata kuna wengine ni wezi, si kwa sababu walizaliwa wakiwa wezi. Walikosa ukikosa maono. Ukiona mahali mtu anaponyokea na wewe unasema wacha niponyokee hapa. Sababu huna maono. Ndio unaona ni wale vijana unakuta hapa mitaani, mtoto alikuwa mzuri kidogo ameingia kwenye vikundi vya ujambazi. Sababu gani? Alipatikana hana maono. Hana maono. The moment mtoto hana maono, kama mtoto, that's why mzazi unafaa unang'ang'ana mwambie mtoto, fikiria wewe mtoto. Saa zingine omba transfer maono aende kwa mtoto, mwambie baba, tuma maono kwa mtoto wangu. Haone kitu katika anga yake. Bwana Yesu asifiwe. Maono huleta msukumo ya mtu katika maisha yake usiku na mchana.
Maono inaleta msukumo katika maisha yako na wewe kutia bidii. Unapoona waombezi wengi wakispend muda mrefu katika kuomba, wanakimbisha maono yao. Unaweza kuwa kuna kitu umeonyeshwa, ile kitu ambayo umeonyeshwa maybe inafaa kufanyika after 10 years ambayo inakuja. 10 years. I remember the crusade ambayo nilikuwa nayo, ilionyeshwa I think 17 years ago. Hiyo crusade 17 years ago ilionyeshwa niko kwenye jukwaa. That's why unashangaa wakati mwingine hii plani yote apostle ako nayo imetoka wapi? Nafuata maono. Fuata maono. Ukionyeshwa nini unafanya? Tunafuata chenye ulionyeshwa. Haleluya. Fuata maono. Kuna vitu unaweza pata shuleni na kuna vitu huwezi pata shuleni mpaka Mungu akuongeleshe, mpaka Mungu akupe ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Your vision is your future. That means if you don't have a vision, you don't have a future. So maono yako ni maisha yako. Kama vile niliwaambia, ndoto yako ni maisha yako. Haleluya. So watu wale hawana maono, they are in a dangerous kind of life, because you will copy other people lifestyle. Na ndio maana unakuta kuna watu wengi ambao wanakontroliwa na wengine. Mtu anakuambia fanya hii, wewe unafanya. Wewe unaweza ambia mtu mimi niko na chenye nafaa kufanya. The moment you have vision, utakuwa very strict na life yako. Utaweka boundary katika maisha yako. Boundary yenye wewe huwezi pita na mwingine hawezi pita. Mwambie hapa ndio mwisho wangu. That's why madhabahu ya kifamilia na maagano za kifamilia zikinotice ya kwamba uko na maono, wanainuka na vita, kupigwa vita. That's why kuna maono mengine ukionyeshwa, funga mdomo, weka kwa moyo wako ya maono, ficha, usiambie watu. The moment adui anajua maono yako, hapo ndipo vita itaanzia. Hapo ndipo itakuwa uwanja wa vita. That's why muamini anafaa kuwa msiri. Yaani mambo yake si ya kushare ovyo, hakuna mipaka. Kuna hata mambo mengine si ya kushare na mume wako ama mke wako. Kuna mambo mengine si ya kushare na mtoto wako, ni yako na moyo wako. Sababu unaweza ambia mke wako apeleke kwao, ikifika kwao iende. Madhabahu ziko na masikio, maagano ziko na masikio. Itasikia ya kwamba unaenda unataka kujenga nyumba, itasikia kwamba unataka kuendesha gari. That's why wengi maono zao zinakamatwa wakati ziko changa, ziko changa. Sababu gani? Wewe si mtu wa kuchunga madhabahu, nini maono. Kila saa unapoonyeshwa kitu ama unapokuwa katika mpango, unapanga kufanya kitu fulani, umeshare na marafiki yako, bado una trust wanadamu. Wanadamu si mtu wa kuamini. I'm telling you. I'm telling you. That's why nilikwambia kwa moyo wako si mahali pa kuweka watu. Kwa moyo wako. Kwa moyo wako ni mahali pa kuweka Mungu. Kwa moyo wako hata si mahali pa kuweka mtoto wako. Mtoto wako tafuta mahali pa kuweka. Tafuta mahali pa kuweka mtoto wako. Maana kama mtoto atakufeli siku moja na utaanza kukwazika. Na ndio maana unakuta watu wengi mko na vidonda vya moyo. Mmejaribu kupona, kuponyesha, miaka nenda, miaka rudi, imeshindikana, vidonda ya moyo.
Yaani kuna mtu ulikuwa una trust yeye kitambo alikufeli, na ikawa ni machungu na nia mpaka leo hii, hauamini mpaka leo hii. Ulikuwa umemuweka kiwango ya juu ya kwamba nani hatawahi nifeli roho yangu, na mimi nilimwambia na nikasisitiza asisema, akasema. Na mimi aliniambia mimi ni kila kitu yake. That's why yale marafiki yako wanasema na yale wanadamu wanasema, usiweke kwa moyo. Wanadamu ni wa kusahau, wanaweza kaongea leo na kesho ageuke, na kwambia hata sikusema. Wanadamu anaweza sema nakupenda leo, lakini wacha shida itokee. Wakati uko na pesa ni vigumu sana kusema uko na marafiki tena. Wakati nyumba yako iko na pesa, chakula, ndoa yako mnakula vizuri, mnavaa vizuri, hakuna upungufu yoyote, usiseme ndoa, usiseme umeshafika.